Watu wanajijibu wenyewe kwamba kuna vitu vinafanyika, oh, mara msanii ametumiwa, oh, sijui anakupatia tu platform, oh, sijui atulipwi.
Yeah.
What's your personal experience working with him na pia ya au wasanii wengine?
Mi naweza sema from a technical part, 'cause unajua Churchill amekuwa different the way nimeinteract na yeye. It's quite different from a boss. He's a boss, he's a friend, he's a brother. He has not handled me in a way that mi naweza sema that the relationship is purely based on money, 'cause pesa yake ikikujanga tunakula, ikikosekana imekosekana. Because even when we were starting the Journey series, hakukuwa na pesa, but we worked. When the money started coming in, we earned, because you have to be able to be a producer or someone who creates for you to understand that yes, ni Churchill, he's a big name, but when you become big, there are more responsibilities that come. So if we talk about a show like Churchill Show, tuseme kama mtu anaweza taka kusema, oh, sijui anataka kulipwa 10 million, it's still okay, but look at it, ndio hiyo show ifanyike, that guy ana spend almost 2 to 3 million for one production it happened.
Production.
That one will cater for crew, nini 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 nini. But at the same time, utapata something that I learned from him was, unaonanga Churchill mkienda event, kama the other comedians have not done promotion for the show or anything, utamwona Churchill ameshuka Kisumu, "And now guys, welcome, tumefika Kisumu." He will do the promotion on his own.
On his own.
True story, I'm not lying. He will do the promotions on his own. Then day ya event, he will be there the whole day, angalie viti zimekuwaje, afeel hiyo vibe ya band. He will be there the whole day, apange viti na watu wanapanga. You will see Churchill hands on working to make sure that everything is perfect. Atatoka kwa set almost 7 when vitu zimeanza kuflow. Then Churchill will come back around 8 ama around 9, sasa show ikianza. Na hiyo 8 9 ndio sasa pia masuperstars pia wamefika.
Wamefika.
So at the end of the day, mimi siwezi sema that mimi najua sana how the comedians are being paid or anything, but I can tell you I have seen Churchill work, as in like that guy works. But kama hakuna sponsors wakubwa kwa event, kama hakuna big brands, it's not like Churchill is going to do an event na atoke hapo na 10 million, then you are like, "Eh, wewe umekula pesa yetu." No, that guy anaenda na kupeleka NTV. Churchill alikuwa anapeleka wasanii, una pia on NTV. Hiyo hiyo watu wanasema ati hiyo ni platform. You appear on NTV hiyo Sunday, by next week umeanza kupata endorsement.
Yeah. Ushakuwa star.
True story, true story. Ulikuwa unatokanga NTV hiyo jioni, pa umekuwa superstar, endorsement hapa, endorsement pale, 1 million per week, 1 million per week.
Umeenda redio, umepewa kazi redio. Yeah.
Unatoka hapo unaenda Mombasa na ndege, unarudi na ndege. Warembo warembo, unaenda na ndege, unarudi na ndege, unaenda, unaenda, unaenda na ndege. By the time when now Churchill is not having a lot of money as probably wewe unaweza taka ikue, so you want more, but hakuna. So when there isn't, why don't you just celebrate the same way when there is? So instead of like, mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka, why don't you think in a way that I am producing this show, I'm creating this platform, what do you need? Nimekuweka kwa TV, umepata endorsement 10 million ama 5 million. Wewe ushawaiona Churchill amebaiwa nduthi na ati nduthi?
Na comedian.
Churchill, eh. Churchill, manze, thanks for creating the platform. Manze, from this platform vitu zimeniwakia. This is a motorbike for you.
Yeah. Ngumu sana, sijaona. Wasanii ni wachoyo.
Hata sisi, hata mimi mwenyewe, hata Kenya yenyewe sijawahi ona. Ni Provoke, I think, peke yake ndiye ashawahi nunuliwa motorbike na Wangeshi. Wangeshi ndiye I think ashawahi letea producer wake motorbike. Hii rende ingine au na nani na Khaligraph. Khaligraph pia alibaia ni manager, alibaianga manager wake gari.
Yeah, Shirekuli.
Yes, but bro,
Ni ngumu sana kwa hiyo
Kenya na artist akuja kuambie, "Bro, nimekuletea soda, ndio hii, kunywa." You are doing, hey! Then tuko like, hey, play 75%.
Kwa hiyo
Wapi?
wasanii ni wachoyo.
Wapi watu wa Tanzania manzi akina Rayvanny wanunulia hizi magari huko.
Wananunulia
Nigerians akina P Square wanatengenezea maproducer wao maisha.
Yeah, true.
Hey, sisi hapa. Ui!
Bora ushapatiwa platform.
Hakuna, hakuna. Kwanza hata ukiambia msanii na "I want us to sign ini beat, so I want us to sign a split sheet, wewe uchukue 70 minutes," akiona tu hiyo split sheet, "Ah bro, unajua, ah, ba, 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 ba." So wewe pia unataka jina ikuwe kwa TV, so unakubali celeb anaenda, ngoma inachapa, ngoma inachapa, lakini bro, Benali tu ako tu hapo tu makelele ya umeona ngoma nimefanyia hapo nani mwanza, mimi ndo king ya mabeats manze, na unasota.
Anakula hela yake. Lakini yeah.
Yeah, true story.
That's true, that's true. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ndo sababu mpaka sasa hivi unafanya kazi na msanii mmoja pekee.
Yeah, mi bro, siwezi work na wasanii wa Kenya, bro.
Wasanii ni wachoyo.
Ah, wasanii ni wachoyo, wasanii ni wachoyo, wasanii kwanza, like even like mimi, for example, I was doing a show, Vibe na Benali Live, the first show. I invited my friends. Kuna wasanii nimeshawahi wasaidia, like msee umekwama, umekwama, like nothing is working in your life. The only person umeangalia kwa contact list ukapata ni Benali.
Ni Benali.
You called me, I came through for your season until you were able to walk again. After the moment you started walking again, things went well.
Yeah. Huh?
So I call you, niaje, I'm hosting my show. Please, juu uko na fan base, at least unaweza niongezea kama mafans kama ma 20, hizo ni tickets mbao. Of course, that's how brotherhood is supposed to be. Hey! Siku ya event, brother, uko wapi wewe? Unajua nimeanzisha show wewe. We, my friend.
Hawatokei.
Pup, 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 pup. Tu, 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 tu. Manze, it is life, and it's not just one case. There are many cases I've seen when you need Kenyan artists, your friends, unless ni kitu ata post online, hawezi aka come through for you.
Do you cut them off?
No, I don't work with celebrities now. I don't believe I'll be able to work with celebrities.
Okay.
I'd rather, the way I'm building our youngsters that are now growing to become something better, let me invest in that, because mi nimekuanga mtu wa unachukua msanii, ukishamwonyesha limelight, how things go, then now you let them go, you let them now become whatever they want to become.
Okay.
Yes.
Kwa sasa hivi Mercy umemsign, yeah?
Yes.
Ye pia ni kwamba unamjenga alafu itafika muda utamwachilia afanye vitu vyake, ama ni kwamba ni msanii wako ambaye like unataka kuinvest kabisa ile kwamba hata akitaka kutoka bado yuko chini yako?
No, Mercy Walker ni, tuseme aje, I saw talent, very very good talent, and most of the time nimeinvestianga wasichana ni kazi, si kwa ubaya, but wasichana ni kazi. Most of the time nilikuwa unachukua msichana, unamleta studio because you've not had good conversations, mna record song ya kwanza, before itoke ashapewa mimba. Ho, amepotea, ameenda offline one year. Unatafutana na msichana, uko wapi, where are you? Then they show up after one year, unaona amepost, "Oh, my bundle of joy, all men are au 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 au." Sasa uko like, hey, sasa all men are oh. Na wewe ulikuwa wewe, sasa mimi bana, I've been trying to reach out, wewe uko hapo tu kwa status, "My bundle of joy," and by the time umalizane na bundle of joy na uweze kurudi tena back, that's another nearly 3 years of time that inakuwa.
Na mimi?
So mimi nilikuwa nachukua dem one, mimba, mwingine unamchukua hivi, hey, radadadadada, woo. So mpaka ikafika mahali 2015 nikasema, sitaki mambo ya wasichana, mimi sitaki.
Nimeacha.
So later on ndio Mercy Walker aliniambia she would love to listen and she will listen to everything I say and she will do everything I say until everything works for her.
And learn.
So the conversation, tunakuanga na tough conversations that will make her brand become the brand.
Yeah.
So zinakuanga uncomfortable at times, but mimi lazima nijue plan zake, anaenda wapi, akona nani, wakati mgani. I have to have those informations, and she has also reached a point whereby now naweza mtrust.
Okay.
If she goes somewhere, I trust that Mercy Walker can take care of herself and she can be one of the most responsible artists. So we are talking investments, we are talking akianza kutengeneza pesa, how will that money go? Aanze pesa yake ya kwanza, aweke place ya mtura, atengeneze pesa yake ya pili, aweke.
Yeah.
Place ya manguo, atengeneze nini yake ya tatu, aende akatengeneze madurags, afanye fanye hivyo.
Yeah. Si ndio?
When now the artistry is starting to go slow kidogo, she has enough investments that are making money for her.
Yeah. Investment kama biashara. Okay.
Yes.
That's nice. Nataka tuongele Vibe na Benali.
Yes.
Kwa nini ilikuja kwanza mpaka ukaanzisha Vibe na Benali na mpaka sasa hivi umefikia your goal?
Vibe na Benali was, it was not even an idea. Nilikuwa tu nimekaa hivi, nika Google female gospel artists in Kenya. All of them married. Nikaangalia single, wale najua, wale nilikuwa najua, wale walikuwa single single. Huyu single, hey, mimba, huyu ako na mtoto siku hizi ameacha mziki. Oh, du, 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 du. Hey. So I started calling ladies, hey, niaje, unajua what happened to so and so, what happened to huyu, what manze, wacha stories zianze kukuja now.
Okay.
Yeah. Yeah. And it was overwhelming. I started recording. The stories became overwhelming. Wasichana wanafanyiwa vitu juu unapata hiyo time in the gospel industry umeimba. You are a gospel artist, a DJ anafaa kusikia tu sauti, msichana anaimba poa, content yake ni poa. So kama content yako ni poa, then you deserve to be on air.
Yeah. Yeah.
But then the first thing that comes here, anakaa aje? Huyo msichana anakaa aje? Ni mweupe, akona ass.
Figure.
I'm sorry to say, akona ass. You are a gospel artist, you are ass is not supposed to be a part of conversation of you as a gospel artist.
Yeah, the conversation. Yeah.
Having ass is not supposed to be a conversation.
Yeah.
But that was it.
Yeah.
Mnaenda school missions, unaenda school missions, unaitwa, mkishaenda mperform, sasa jinsi ya kurudi lazima ukae kwa gari ya mtu, unakaa kwa gari ya mtu, unashikwa inappropriately. And it was hard. It was hard for me to listen to some of them. Unapata msichana anaenda kwa studio, unaingia kwa studio ya Benali.
Yeah.
Si Benali ameokoka, umemwona anasema God is good all the time and all the time God is good.
God is good.
So you believe Benali is the right person that I'm going to work with.
Yeah.
So msichana anakuja kwa Benali, unaingia studio ziko na booth, jamaa ashafunga mlango, naambiwa unajua, for your music to work, all you need to do is work on me a little and then I can make everything go. And then jamaa unapata amekuteremshia kinyasa nakwambia, now you see there is a promised land, only few shall go, only few shall go. And you are there, you are like, no, this is not what I want. And yeah, many gospel artists, young gospel artists walikuwa wanakuwa sexually assaulted, molested.
Yeah.
Umetoka high school, you are naive, umeniona kwa TV, I've promised you a lot. It was sad. So there were so many dreams that died, that I learned that died. Wasichana walipotea.
Okay.
The only one who survived was only one lady, and I thank God for Kambua.
Yeah.
Like she's been real. Music yake zimekuwa zinanisimamisha even me, even today.
Yeah.
And she was the person that survived. There wasn't any other lady that survived in the gospel industry.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
So ndio, that's what pushed me. And then now the threat started coming in. I got threatened a lot.
Threats.
People wanted to know exactly how ni akina nani wanafanyia wasichana hivi.
Yeah.
And probably the mistake was I put the channel under my name. So it was easy for people to know who is behind all this.
Yes.
And my life started, nikaanza kufeel, hapa, sina bunduki, sina pesa ya security.
Watanitafuta. Watanimaliza.
So I decided, let me let it go, but let me create a solution.
Yeah.
So creating a solution, I started working on now Vibe na Benali as a show where there can be women represented and there can be men represented.
Yeah.
And we started, I've done auditions, I've done, excuse me, I've done a bit of tours kidogo, and I can tell you each and every time I have men that are now working at Vibe na Benali, but I've Trying to make sure that women are involved. My manager is a lady, my producer is a lady.
Yeah.
On the show also, I'm trying to make sure there are more female comedians.
Nice. Yeah.
The last show we did, we had even more female singers and equal, like trying to make sure that msichana hawezi toka Vibe na Benali akasema I was harassed ama kitu kaa hiyo.
Nice. Yeah.
So they are all feeling happy, they are all feeling excited, and I'm looking forward to a show that will be the first of its own kind that will have a blend of new talents, and that platform will be a place where we will have mega superstars.
Okay.
In the next 3 or 4 years, we will have mega superstars coming from Vibe na Benali Live.
Yeah.
Yeah.
And that's nice. That's nice.
Yeah.
Sasa Benali, ume interact sana na watu wengi, especially the ladies.
Yes.
Eh? What do you think, apart from your own solution and everything, ni nini kinahitajika kifanyike kwenye industry ndio industry yetu, maanake wasichana kwenye mziki, comedy, cuts across wote, ukilinganisha ratio ya wanaume na wasichana, wasichana ni kidogo sana kwenye industry, na the main reason ni hiyo sexual harassment.
Yes. Mm-hmm. Yeah. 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 Mm-hmm. Yes.
Umeenda studio, maybe umepatana na producer.
Yeah.
Solution ni nini? Ni nini kifanyike?
Bro, kama Maureen Wailani is afraid kuingia kwa mastudio zingine, Maureen is the most powerful woman I know. As in, she's a lawyer.
Yeah.
She akona pesa yake, akona gari yake, she has a supportive boyfriend, and she's afraid to go in some studios.
Yeah.
Hey, bro, as in, like, it is hard. And me, the only thing I can say, it's we have to train more women.
Yeah.
We have to train more female directors. We have to train more female producers.
Yeah.
Women have to have their shows. Mademu watengeneze show kama Oprah.
Yeah.
Tukuwe na dem ametengeneza show yake.
The Tyra Banks show.
Like, yes, tukuwe na show ya Atieno KE.
Yeah.
Like we need to have shows that are built by women who understand. Okay, yes, they can bring women, but they can also bring men, but on their own terms.
Yeah. Okay.
So sisi ni magogeta. Sisi wanaume ni magogeta.
Hatujali sisi.
Hatujali. Sisi tunaendanga tukaende. By the way, hata si unajua kuna boy best yangu ni msanii.
Yeah.
Aliendanga kwa studio, kwa jamaa akamwambia, bro, mi sauti yako inanimaliza.
Haiwezi. Oh.
Aki bro, basi, yani wewe unaimbanga.
Wacha. Producer akamwambia hivyo.
Akamwambia, so bro, nitoe shati, kidogo tu, kidogo brother, kidogo.
Ah.
And he was like, wewe wacha ujinga.
We are losing another man.
Whoa, a man going down, a man going down. Hey, City boys, city boys. Sasa weka tu hapo tu, yeah. Like even men, si ati men are left out. Yeye alipote, yeye kwa deal poa jamaa yake tokana kama mitambao kwa hiyo studio, but sasa lazima angepeana reverse call sim 2.
Eh. Aliziacha. Reverse gear.
Jamaa alimwambia sim 2. We have to try kama ni Airtel ama ni Telecom.
Eh.
It has to work. The guy was like, no. Mimi mambo ya Telecom sitaki saizi.
It doesn't work.
Sim 2 haifanyi kazi. No.
Tumeblock.
Jamaa ameblock sim 2 mazee, akapoteza deal. So even men, si ati men don't get harassed.
Eh. Get harassed.
Men also get harassed.
Yeah.
Jamaa anakuangalia marasa ukitembea kwa like, Benali, hey buda, nikikupata wewe siku moja utaniona. Sasa si ati hata sisi tunatembeanga tukipita, kuna places we don't go, we know, but unajuanga tu ukienda huko, hey, jamaa atakulewesha usikie ngwe bro.
Yeah.
We, okay Benali, unanimada venye una host show yako. Uwe, hey, we.
Kwa hiyo pia sisi tuko hatarini.
Hey, manze, industry ni noma.
Inabidi tuanze kujichunga.
Kila mtu ako, lazima ujichunge. Huwezi ingia tu ati mtu amekwambia bro kuna deal hapa ya 50 million.
Yeah.
Wewe ndio nimeona, nimeangalia industry manze, nikaona, hey, Benali wewe unafanya kitu poa na vijana. So come to my office we talk. Hey, akwambia hii tai yako haikai poa sana.
Wacha nikutolee. Mungu atusaidie bwana. Benali yenyewe wewe ni vibe, wewe ni vibe na Benali.
Ah, manze ni vibe bara, ni vibe.
Sawa wala. Mimi nataka nikupeleke kwenye tano za kizushi. Sawa, haya ni maswali matano.
Ah!
Sawa.
Maswali matano. Ah, hey.
Lakini rahisi, vitu rahisi rahisi, vitu unajua. Lakini haya maswali bwana hataki maelezo.
Okay.
Ni kwamba nakuuliza swali wanipa jibu.
Ah, sawa.
Usinielezee.
Swali letu la kwanza mwanangu. Serious. Ile neno serious kwa Kiswahili ni?
Sijui.
Haiwezi kuwa sijui.
Sijui. Mimi nasemanga bro kuwa serious. Mimi nasemanga hivyo, bro kuwa serious.
Kiswahili sasa.
Sijui kabisa.
Jaribu, tupia tu.
No, serious hakuangi, hakunanga Swahili.
Guess. Iko.
No, mimi najua bro kuwa serious.
Hebu guess.
Bro kuwa serious.
Za hiyo ni sheng.
Bro kuwa serious. Huwezi sema bro kuwa tanakali za sauti haziko. Huwezi sema bro kuwa tanakali za sauti ama bro unauliza msee bro ati umepika nini? Badala useme nimepika mayai, wewe unaanza kusema oh nimepika nyumba yangu haina mlango. You know I make sense.
Sawa.
Huwezi sema hivyo.
Sawa. Sawa. Sawa, tuweze swali letu la pili. Uko desert tuseme. Umejipata kwenye desert.
Ehe.
Una options mbili. Either upewe maji na ujue hujui utatokaje huku, upewe maji ujisaidie, ama upatiwe simu na ina network. Una simu tuseme, lakini kulikuwa kuna network, upate mahali either kuna network ama upatiwe maji.
Nitachukua simu.
Simu.
Nitachukua simu.
Sawa. Sitaki unielezee. Sawa. Swali letu la tatu mwanangu. Bahati mbaya uko nyumbani, umepata vitu pale vimepikwa, tuseme kama kuki hivi, alafu ulikuwa hujui, wadhani kwamba ni kuki za kawaida, kumbe ile ni Viagra mwanangu.
Ehe. Ehe.
Sawa. Alafu pale home kuna watu wawili mbali na wewe, kuna mboch na kuna shemeji yako.
Ehe. Ehe. Haya. Ehe.
Utaipiga ipi pale? Eh? Eh.
Mkono.
Hao wawili.
Suko na mkono?
Wachana mkono. Wachana mkono mwanangu.
Hapana wewe, hapana.
Mkono usaidii. Mkono usaidii mwanangu.
Unajua mkono inasaidia ushakula Viagra ushapewa, ukishapewa Viagra na hapa kuna sawa.
Ukishapiga vile vitu. Sasa unajua nini? Mimi sitaki maelezo mwanangu. Sitaki maelezo.
Haya tunaenda kwa shemeji hapa. Mambo inaisha hivyo. Kuna mambo ya kuzunguka either mkono ama shemeji.
Sawa shemeji, sawa.
Piga mbochi bana.
Sawa.
Msichana atataka mshahara ipande.
Sawa mwanangu. Swali letu la nne. Afadhali uwe na dem kikojozi ama ambayo yongorota?
Yule anangorota. Kuna earpads unaweza vaa.
Usimsikie ngorota.
Haya, unavaa hivi.
Sawa, tuweze tumalizie swali letu la mwisho.
Yes.
Benali is a good producer. Start with producer.
Producer is a good Benali.
Ati
Unajua bro, ilikuwa ni interview. Ilikuwa ni interview.
sawa, ndo tumemaliza hivyo. Ndo tumemaliza hivyo Benali. Sawa, ushatujibu mwanangu. Oya, mwanangu, nataka kuongea na watu wako.
Yeah.
Kuna watu ambao wanakusupport na ambao pia hawakujui, sawa?
Yeah. Yes.
Waongeleshe, anything you want, talk to them, watakupata wapi? Labda mtu yataka labda advice ama vitu kama hivyo, just talk to them.
Ami ukitaka kuvibe na mimi Benali utaingia pale YouTube Vibe na Benali, ukiingia Instagram Benali_KE, same kwa TikTok. By the way niko TikTok na sifanyi vitu za wamama but mi niko TikTok pale mbaya, naonyesha content za vijana wangu hapo, and I appreciate the support because when I started Vibe na Benali nilianza tu, but saizi kufikisha like 2000 subscribers and growing, it shows that people are supporting.
Nilikuwa nataka kukuuliza hapo. Nice. Supporting. Yeah.
And I don't take that for granted because if my fans love whatever I'm doing, I will appreciate it.
Okay.
And kuna kitu niliambiwa mara mingi sana that nijenge hiyo brand in a form of growth whereby afadhali nikuwe na 500 views na hizo 500 views ni watu nikiwa na event wanakuja.
Yeah. Oh, true.
Unajua Kenya tumekuwa wasee wanalilia 50 million, umefikisha 10 million views, lakini ukiita jamaa kwa concert watu wake hawafikishangi 5,000.
Wanakuja watatu. Yeah.
5,000 ni Churchill peke yake huleta event.
Yeah.
Churchill na Sauti Sol na Nyashinski ndio hufikisha most of the time.
Yeah, true.
Wanaweza kuwa na event watu 5,000 wakaja. Lakini sasa wengine wanapiga milioni 10 views YouTube, milioni 20 YouTube.
Hata waweza wakafanya events zao wenyewe.
Hawezi piga event yako wewe mwenyewe. So I learned that growing organic fans is a beautiful thing, whereby if you have 1000 views from organic people, if you have an event, then you can make around 500 people that can actually show up to your event. Inafaa ikuwe hivyo. Have 10,000 followers on YouTube, but ukiwa na event you can have 5,000 of them coming to your event. Me, that's how I want to translate my fan base, and now I appreciate sana. They always come through. Nikisema the next event, unasikia tunakam.
Watakuja.
They will come, yes.
Nice.
And now appreciate sana.
Safi sana.
Yes.
Bwana Benali, asante sana kwa kuja. Thanks for honoring our invite.
Asante.
Wewe ni mtu mmoja, yani tuweza tukaongea hapa mpaka kesho.
Yeah.
Yani vibe yani.
Content haiwezi isha. Content haiwezi isha.
Asante sana kwa kuja mwanangu, au sio? Bwana, sisi tunaitwa The Whip TV. Nataka pia utufuatilie. Fuatilie Benali kama alivyokuambia kwenye platform zake zote hizo. Ukishatoka kule bwana, ruko upande mwingine huko, sisi tunaitwa The Whip TV, tufuatilie pia. Alafu mimi wananiitaga Undersqo. Sema ukiwa na haraka sana hivi unaweza kaniita underscore, sio bwana? Until next time, bye.